Naam, mtazamaji wa Bongo5 TV, kama kawaida yetu kuletea exclusive interview, na mbele yangu naye Sister Fey pamoja na bwana wake sasa hivi Holyster. Kama walianza kimasiara masiara, naweza kusema hivyo, lakini leo tunazungumza kitu kingine kwamba wamefunga ndoa siku ya jana, na ndoa ilifungwa ni msikitini ama ilikuwa wapi by the way? Labda tupate kwanza kabla tujaanza. Ilikuwa nimefungia wapi ndoa?
Nyumbani
Nyumbani wapi?
kwa baba.
Ah, kwa babako.
Mm.
Okay, kama unavyosikia wamefungia ndoa, imefungiwa nyumbani kwa baba wa Sister Fey. Okay, mengi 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 najua kwenye mitandao kuna maswali mengi sana kuhusiana na hili, lakini Bongo5 tukasema ngoja tufunge safari mpaka Tabata tuweze kupiga story mawili matatu, kwa sababu ni jambo la heri, ni jambo ambalo linampendeza Mwenyezi Mungu. Kama umefikia hatua hii, ni jambo ambalo kila mmoja nadhani ataliunga mkono. Kwa hiyo tupige naye mawili matatu, then tutajua nini kimejiri ndani yao mpaka ufikie hatua hii. Sister Fey, mambo vipi?
Safi.
Kwema kabisa.
Alhamdulillah.
Holyster, mambo ni aje?
Safi. Kwema kabisa.
Hongereni sana na sana na sana kwa kweli.
Da, nashukuru sana.
Hatua ni kubwa sana. Okay, Sister Fey, unasemaje kwenye hii situation ndio mpaka mimi kwenye ndoa?
Nasema vizuri, situation nzuri, kuingia kwenye ndoa ni jambo la heri. Kwa hivyo alhamdulillah, na ambao hawajaoa, hawajaolewa, basi wafanye, maana msanii kioo cha jamii. Sasa unapodhini jamii unaielimisha kitu ambacho hakimpendezi Mungu. Lakini sisi sasa tumeamua kuelimisha jamii zaidi, ushafahamu. Kupitia sisi pengine kuna wengi wataoana. Kwa hivyo ndoa ni jambo la heri na waoane.
Kabisa. Nani alianza kucreate hili wazo la kuoana? Nataka ni Holyster nijibu hili. Wazo lilikuja, nani alianza kuchoko bwana lazima tufunge ndoa kati ya nyinyi wawili?
Unajua swala zima la ndoa lipo hata kwenye vitabu vya maandiko kwamba mwanaume ataacha wazazi wake atakutana na mkewe na mkewe ataacha wazazi wake atakutana na mumewe. So ni mambo ambayo yapo kwenye Biblia.
Okay.
Mm.
Okay, so nani alianza hili wazo kati ya wao wawili na mkafikia maamuzi?
Ni maandiko ndio yanavyosema na sisi tulishauriana.
Okay.
Baada ya kuona maandiko yanasema kwamba tutakaa mpaka lini tunazini, watu wanasema tunazini. No, ni bora tuoane. Yeah, kwa hiyo ikabidi tuoane.
Okay.
Mm.
Okay, nirudi kwa Sister Fey. Harusi yenu kama harusi ya Kiislamu imekuwa ni kimya kimya. Kwa nini ilikuwa kimya kimya vile alafu kwa siri nzito?
Hakunaga harusi matangazo, hasa hususani kwenye harusi ya Kiislamu. Harusi ya Kiislamu sio matangazo, lakini pia mnaweza mkapanga nyinyi mnaoana leo pengine, lakini shehe kwa kuangalia time na nini akabadilisha. Kwa hiyo utakuja kuona hata kama utaalika mtu pia ukamwambia naolewa Alhamis, shehe akakwambia uolewe Ijumaa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo utasumbua watu, lakini pia harusi ni maisha yetu. That's why tuliamua kuifanya kimya kimya, lakini ndio hivyo umaarufu kazi kweli, yani mzigo haswa. Maana nafanya kimya kimya, lakini waandishi pia mnajua, yani kuna vitu ambavyo ya, lakini
Mliplani hii isijulikane?
of course tuliplani tu tutaposti picha zetu ambazo tunaweza kuposti na maisha yanaendelea, lakini toka day one watu waandishi washajua, sasa wakiuliza wanajua.
Lakini ni jambo la heri. Tunaona ulivyopendeza piko. Mashallah, pete.
Mm. Mm-hmm. Yeah,
Ulivyopendeza piko na nini na nini, yote ni harusi za Kiislamu.
mm.
Okay,
Nahojiwa please, niko kwenye mahojiano please.
labda tuzungumzie tu hii harusi yenu sasa. Itabadili maisha yenu kiasi gani tofauti na mlivyokuwa mkiishi awali?
Kiasi kikubwa hata hivi sasa hivi tayari tumeshabadili. Unajua, ukishaingia kwenye ndoa ni nusu ya Uislamu. Kwa hiyo tayari Mwenyezi Mungu ametutambua kwa kiasi kikubwa, kwa hiyo tutaona imeshabadilika swa, na si hivyo tu, lakini pia inabadilika pia hata kimtazamo wa ndani, tayari ni mume unajua. Kwa hivyo kuna vingi, nimefundwa mengi, nimeelezwa mengi na yeye amefundwa mengi. Kuna jinsi ya kuishi na mume sasa sio kama zamani. Kwa hivyo mambo mengi yatabadilika mashallah.
Okay.
Mm.
Okay. Kwa upande wako?
Kama baba wa familia sasa, kwako una umri gani sasa hivi?
Siwezi nikaweka umri wangu hadharani. Ila mpaka mtu kufikia hatua ya kuoa tayari huyo ni mtu mzima, tayari ni baba anajielewa. Maana ningekuwa mdogo nisingeruhusiwa kuoa. Ya mashehe wameona vyeti vyangu vya kuzaliwa, wameona ninafaa, ndio maana wamekubali kufanyaje? Kuniozesha. Ya
Kabisa.
kabisa.
Okay. Pia wazazi walikuwepo upande wako?
Ya walikuwepo.
Alikuwepo baba, mama?
Alikuwepo mama.
Okay, mamako anaishi Dar es Salaam.
No, ametoka Mbeya amekuja Dar.
Okay. Hongera sana mzee baba.
Asante.
Naona umechukua jiko, ndio maana nakwambia jiko ulilochukua ni kubwa. Yaani kama ni jiko la ndani umechukua oven yale makubwa.
Ndio inavyotakiwa, linapika mapishi yote.
Kabisa.
Yeah.
Okay, Sister Fey, nirudi kwako.
Karibu.
Sasa una mume kijana. Nikizungumzia kijana ni kijana kweli, yani ni kijana ambaye anachipukia na nini. Ukiangalia pia umri wako ni mtu unakimbia kwenye utu uzima sasa. Au sio ni mtu mzima.
Unataka kusema mbibi eh?
Okay, mimi nakupa miaka.
Na nipe.
Sister Fey una miaka 35.
Umekosea. Tukupe mji.
Kumbe mji.
Chagua mji tu.
Nipe mimi.
Chagua mji tu. 30 haijafika.
Okay, by the way pia na wewe 20 hujafika.
Na ana mpango wa kufikia 30.
Wewe pia 20 hujafikisha.
Nani?
Wewe.
Mimi na miaka 9. Mimi kijana mdogo na miaka 9.
Sure.
Ya, mimi na miaka 9.
Hamna miaka 9. Tuende kwenye uhalisia tu.
Huu mwili tu, yani huu mwili wangu mkubwa tu. Unajua. Maana anasema nambaka, anasema nambemeza.
Mume wangu.
Yaani mkubwa, mimi na miaka 9, mimi bado mdogo, na miaka 9.
Mume wangu ana vituko wallahi.
Eh? Oh, sawa.
Ana miaka 9 au 7.
9.
Unaizidisha.
Okay. Lakini by the way turudi kwenye uhalisia. Swala la umri la kudisturb.
No. Kudisturb ndio nini?
Yaani kwamba linakusumbua, unaona kabisa kwa nini watu wanahoji issue za umri. Yaani linakuumiza ikifika issue za umri.
Ah, hamna, hainiumizi. Na hata kama ningekuwa inaniumiza, ujue kila kitu ni mipango ya Mungu. Wewe leo hii ikitokea umemuoa kipofu ni mipango ya Mungu. Kwa sababu hawezi ukapingana na mipango ya Mungu. Ila ninachojuta ni kuchelewa kujua. Kwa sababu hata ningewahi kumjua alikuwa atanizidi umri kidogo kidogo.
Kwa amekuzidi kidogo yani.
Yeah. Amenizidi kidogo. Sio sana.
Kama miaka miwili hivi mmoja.
Miezi. Tuachane nayo, ila ni mipango ya Mungu. Hata leo hii ikitokea mimi nimefariki, ni mipango ya Mungu. Mimi mtoto wa kiume, nimelipa mali, nimechukua jiko na jeuri. Unaoa bila mali, wewe ni mtu kweli? Mtonyo mkubwa kama umri wake. Hivyo yani.
Kama ulivyosema mmepishana umri mdogo sana. The way labda nirudi kwa Sister Fey. Swala la umri la kuumiza unapolisikia. That's why hamtaki kujiweka wazi.
Hapana, haliniumizi kwa sababu mi najua ukweli naye anajua ukweli. Kwa hiyo siumii chochote. Ni kawaida. Mkubwa huyu kanipita umri. Mkubwa ni mwanaume. Unajua mwanaume akishaingia kwenye ndoa, masuala ya umri tena hayana maana. Anakuwa mume. Kwa ukimwita mume basi tena haina maana tena. Ushafahamu? Kwa hivyo mi kwangu ni mume wangu, namwamkia asubuhi. Kwa hivyo utakuja kuona yeye sasa ndio baba, ndio kila kitu. Kwa mimi ni mkubwa kwangu. Unaposema umri, mi kwangu ni mkubwa huo. Namheshimu, napika, nakula, nafua. Lakini si hivyo tu, pia ni mkubwa kwangu, mashallah.
Okay. Kwenye kutafuta mnajigawaje? Kwa sababu
Kutafuta. Kwa kipindi kirefu anatafuta yeye zaidi. Lakini sasa hivi nafikiri tukimaliza mkate tutapanga sasa jinsi gani ya hataki nitafute, lakini mimi nitajitahidi tutafute wote. Kwa sababu mume wangu ni mpambanaji sana, unajua. Hata hao wanaomuita sijui nini, sijui kijana, sijui kibenteni. Jinsi anavyopambana ni zaidi ya mwanamume mwenye miaka 40. Ushanifahamu. Kwa mara ya kwanza mimi naachiwa pesa ya chakula na mume wangu. Haijawahi kutokea huko nyuma, na niliwahi kuwa na wengi wakubwa maskini, lakini hawajawahi kunihudumia. Sasa mbona yeye ananihudumia? Nilikuwa nasikiaga tu wanawake si wanaachiwa pesa, si kwenye meza, si wanaachiwa si wapi. Mimi nilikuwa sijui masuala.
Kwa mara ya kwanza mume wangu na jina lake sasa hivi anaitwa Fahimu la Kiislamu. Kwa mara ya kwanza Fahimu.
Anaitwa Fahim.
Kwa mara ya kwanza yeye ndo ananijuza sasa kwamba mwanamke anatakiwa kuhudumiwa. Sasa nataka nini tena jamani?
Okay. So kwa hiyo amebadili dini.
Yes, ambadilisha jina, alikuwa anaitwa Elias, sasa hivi anaitwa Fahimu.
Okay. Mzee baba umebadili dini. Okay. Kimoyo safi yani.
Kiroho safi.
Kwa ajili ya jiko. Okay, hiyo situation ya kubadili unaichukuliaje? Kwa sababu ni stage nzuri, kwa sababu unajua hii ni maamuzi ya mtu binafsi. Umemfuata mwanamke. Amkugongana sana hapo kwenye kubadili dini, abadili abadili, au mahaba amekuzidi mzee baba?
No. Kubadili dini ni kitu cha kawaida. Maana tunaamini dini mbili, lakini Mungu wake ni mmoja, Uislamu na Ukristo. So unakuja kusema dini, dini ni nyumba ya ibada. So kuna kwa tu mimi nimehama nyumba hii, nimehamia nyumba hii, lakini mwisho wa siku Mungu wetu ni mmoja. Mungu naye mwabudu mimi, Waislamu wanamwabudu, Wakristo wanamwabudu. So ni kitu cha kawaida.
Kabisa mzee, wazee hawajaleta complain ni mama.
Wazazi wangu ni waelewa. Na ndio maana nimekwambia, unajua mimi nimetokea kwenye familia ya majinias. Umeona? Watu wenye akili wanaoelewa. Dini ni moja, Mungu ni mmoja, ila sema nyumba za ibada ziko tofauti. Nyumba za ibada ziko tofauti.
Kasha.
Ja, juzi nimeua ndege wawili kwa jiwe moja, nimemvisha pete ya uchumba, nimemvisha pete ya ndoa.
Yenyewe
Unaweza? Unajua sasa mimi mwanaume.
Kwa hiyo ilibidi Sister Fey, issue ya kubadili dini, kwa nini inaonekana wewe ndio ulimlazimisha abadili?
Sio mnakaa kiasala asala.
ndio alivyokuambia.
Si mapenzi? Sema kufuata wewe, ina maana tafsiri yake ni nini?
Ah.
Tafsiri ni hiyo kwamba Sister Fey kamsababisha Hollystar abadili. Sasa hivi anaitwa nani vile?
Naitwa Fahim.
Fahim. Ya, amekuwa Fahim sasa.
No, mnapokuwa mmekubaliana, mnakubaliana, mashallah. Yeah, tumekubaliana basi, hata kama tungekubaliana mimi niende kwake, ingekuwa sawa tu. Makubaliano yote ilikuwa aje kwenye Uislamu, basi amekuja.
Kabisa.
Kabisa.
Hollystar una tayari una tattoo ya Sister Fey.
Nina.
Okay. Sister Fey una tattoo ya
Ninayo sehemu ambayo anaiona mume wangu.
wapi? Ah. Jamani, mambo matamu sana. Mambo matamu sana. Okay, kama mnavyosema sehemu ambayo lakini nani iko hapa? Inaonekana kabisa. Yaani kwa tu ya Fey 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 Fey. Hii sio piko jamani. Wa bongo. Sio.
Piko hii hapa.
Piko hii hapa. Ichukue pia na pete.
Ah, toka.
Jamani. So maisha yenu sasa yanabadilika kiasi gani sasa? Mmeshaingia kwenye maisha ndio vituko vyenu ndio mwisho kabisa ama ndio mtaendelea na yale maisha ambayo tunafanya?
Alokuambia mwisho nani? Kuanzia wiki ijayo msubirieni part 2, ile ilikuwa part 1. Alafu unajua part 1 na part 2, part 2 ndio inakuwa nzuri eh? Watch out part 2. Vitu vizuri vinakuja.
Kabisa. Sister Fey, hivi karibuni ulikamatwa jeshi la polisi?
No comment mke wangu.
No comment. Unajua kama unaniambia vitu fulani, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi nafikiri mtapata majibu ya kila kitu mnachotaka kujua, lakini muda bado. Naomba tuheshimiane kwa hilo, na waheshimu waandishi wa habari na mimi pia mniheshimu. Please. Mtapata majibu ya kila kitu. Kama tulikamatwa, kama tulikaa ndani, kama tulikuwa nje, kama hatukukamatwa, kama tuliepuka maadili, kama hatukuepuka. Yani everything. Mimi mnanijua naheshimu sana waandishi wa habari. Hata kwenye peji zangu mara nyingi sana huwa nawatetea. Kwa hivyo mjue kabisa nitawajuza chochote kile kilichopo, lakini kwa muda bado.
Ukisikia issue mtu anazungumza issue za maadili au TCRA, issue za picha chafu mtandaoni, wewe kitu gani kinakuja kwako?
Mimi nimesha kwenda TRA mara moja tulikuwaga, nafikiri tuliwahi kwenda kwenye semina zao. Kwa hiyo tunajua maadili yakoje kwenye mitandao wanayotaka wao, sio? Na pia ki Tanzania usikae uchi, usitukane. Kwenye peji yangu ushakuona hiyo? Ushakuona natukana mtu?
Wengi hawaamini kwamba umefunga ndoa. Unadhani kwa nini? Na unathibitishaje?
Kwa sababu hatukualika. Kwa sababu hatukualika.
Kwangu watafuta nini? Mume wangu ashamaliza, wathibitishie? Hatuwathibitishie nini tena? Sikiza nikwambie, hao wanaofikiria kwamba hatujafunga, wanaofikiria kwamba tunaendelea na vichekesho, sijui wanaofikiria si what episode zinaendelea. Kwa hiyo mimi nafikiri wakifikiria kiki, sawa, tumeishi toka mwanzo kwa kiki, tumeoana kwa kiki, tutazaa mtoto kiki, tutamlea kiki, atakuja mwingine kiki, atakuja watatu.